Kaunti ya Kilifi, Zeinab Hussein amezindua siku 60 za kuwasajili upya waendeshaji bodaboda na nia ya kuwapa leseni upya kwa wale waliohitimu katika kaunti ya Kilifi. Hatua hii inanuia kulainisha sekta ya usafiri na kuhakikisha usalama barabarani.
Ya jimbo Zeinab Hussein amezindua usajili wa bodaboda na utoaji wa leseni za kuendesha gari na pia bodaboda kwa waendeshaji waliohitimu katika kaunti ya Kilifi katika kituo cha huduma ili kurahisisha sekta ya bodaboda na kuendeleza usalama barabarani.
Ni vizuri ili kuendeleza hii sekta tulete utaratibu ndio tufanye kazi kwa mujibu wa sheria, na kufanya kazi kwa mujibu wa sheria itahakikisha kwamba tunadumisha usalama mabarabarani zetu. Si usalama wenu nyinyi peke yenu, ni usalama wenu nyinyi na pia usalama wa wale ambao ni wateja wenu, na pia usalama wa wenzenu ambao mnafanya kazi nao ama wenzenu ambao pia wanatumia barabara zetu kama wana magari ama wana baiskeli pia. Kwa hivyo tunawapatia changamoto nyinyi nyote mjitokeze ili tuweze kuwasajili.
Hussein aliwataka waendesha bodaboda kutumia fursa ya muda wa siku 60 uliowekwa na serikali ili kujisajili kwa wingi. Alibainisha kuwa sekta ya bodaboda ina jukumu muhimu sio tu katika kaunti ya Kilifi bali nchi nzima, na hivyo kutoa wito wa udhibiti wa bodaboda. Katibu huyo pia alibainisha kuwa ukosefu wa leseni za udereva kwa waendeshaji bodaboda unaweka hatari kwa waendeshaji na abiria pindi ajali inapotokea.
Vijana mjisajili ni kuwezesha serikali iweze kujua ni kina nani ambao wanafanya kazi ya bodaboda ambao ni halisi na ni kina nani ambao ni wahalifu. Na kwenda mbele itakuwa uharibifu ukifanyika mahali, serikali itakuwa na uwezo wa kuenda kuchukua yule ambaye amefanya uhalifu badala ya kufanya generalize kila mtu kwamba ni mhalifu.
Serikali inakusudia kutoa leseni za udereva kwa waendeshaji magari wote waliosajiliwa baada ya shughuli nzima ya usajili huo kufanikishwa. Kamishna wa kaunti ya Kilifi Kutswa Olaka akiongea katika hafla hiyo aliwataka wanabodaboda wote kuwa na utulivu wakati wowote ajali itakapotokea.
Kwa hivyo nauliza kupitia kwa mwenyekiti wetu, kama kuna ajali tuwe na subira, tungojee maafisa wa trafiki waje waangalie, wafanye assessment, tujue nani ako na makosa.
Pia amesisitiza umuhimu wa kudumisha amani wakati huu wa kampeni za kutohusishwa na vita na vurugu kwa kutumiwa na wanasiasa.
Tunaingia kiwango cha uchaguzi ambao tutakuwa na campaigns, na wenye wanatumika vibaya ni vijana, na haswa vijana wa bodaboda. Tafadhali wacha wanasiasa kuje wauze sera zao, alafu wakienda watu wache, sivyo? Kwa
Collins Mwangi, Runinga ya Look Up.